Mheshimiwa Rais, ulienda mbali zaidi, ukanitaka nisimame na ukaniambia maneno mazito ya kwamba kuna maneno ambayo unawaambia wenzako, ukinizingua tutazinguana. Mheshimiwa Rais, ulienda mbali zaidi, ukaniambia huridhishwi na utekelezaji wa miradi ya maji. Zimeletwa fedha nyingi katika Wizara ya Maji, lakini matokeo hayaonekani. Mheshimiwa Rais, niliapa na nilikaa na timu nzima ya management ya Wizara ya Maji tukakubaliana. Swali moja tu ambalo nakumbuka niliwauliza, hii kazi mnaiweza hamuiwezi? Waliniahidi wanaiweza. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi Juma Aweso pamoja na naibu wangu waziri, kaka yangu Engineer Andrew Kundo, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, na management ya wizara na watendaji wote wa wizara, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, katika majukumu yale ulionipa nimegundua mambo mengi, ilinibidi niende mbali zaidi. Nakumbuka siku moja nilienda Bukoba vijijini. Nilipofika Bukoba vijijini, walikuwa wanatupa hali ya utekelezaji wa miradi ya maji, lakini tumeenda kukagua, lakini nilipofika jioni, katika zile taarifa waliniambia kuna visima wanaenda wanavichimba. Nilipofika jioni nikamwambia naomba twende katika hivi visima ambavyo mnavyochimba. Wakaniambia mheshimiwa, wewe bwana huku ni mbali utachoka. Nikamwambia hapana, hebu twende tukajionee. Mheshimiwa Rais, tulivyofika pale, unamuuliza mhandisi wa maji kisima kiko wapi? Anasema Mheshimiwa Waziri, haki ya Mungu jana kilikuwa hapa. Mheshimiwa Rais, tulikwenda Njombe vijijini. Tulivyofika Njombe vijijini, unakuta badala kuletewa mhandisi wa maji unaletewa technician. Nauliza, unapewa miradi ya utekelezaji, unamwambia hebu naomba kuna huu mradi naomba utupeleke. Hawapendi ile miradi mingine ambayo haipo, unakuwa na taarifa zinginezo. Tumefika mradi umetolewa zaidi ya milioni 500, lakini hautoi maji. Unamuuliza hapa, ili eneo la Njombe ni eneo la baridi, unaikaje sola? Na hapa mlidesign mkasema kwamba mnaweka injini ya dizeli ili watu waweze kupata maji, kwa nini hamkufanya hivyo? Anaambia Mheshimiwa Waziri, naomba unisamee, nimegafilika. Tumekwenda Shinyanga vijijini, Mheshimiwa Rais, tumefika pale usiku, mhandisi wa maji anahangaika akutane na wewe kiongozi. Namwambia hapana, muda usiku umekwenda, tutakutana site. Tunafika eneo linaitwa Mwakitolio, unakuta zaidi ya bilioni 1.3 zimetolewa, lakini wananchi hawapati maji. Unamuuliza kwa nini hapa wananchi hawapati maji wakati fedha za serikali zimetolewa bilioni 1.3? Ambia Mheshimiwa Waziri, ndio maana nitaka nikueleze jana, naomba sasa nikunongoneze. Nikamwambia hapana, waeleze kwa nini wananchi hawapati maji. Mheshimiwa Rais, mhandisi wa maji anasema, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, sijawahi kuona wananchi wachawi kama katika hichi kijiji. Mheshimiwa Rais, namuuliza unasemaje? Anaambia Mheshimiwa, hapa tumefanya kazi kubwa, lakini usiku hapa mabomba yanapaa kama ndege. Namuuliza kama anapaa kama ndege, rubani wake yuko wapi? Mheshimiwa Rais, yapo baadhi ya maeneo tukabidi tuingie mbali zaidi. Unakuta katika wilaya moja tenki la lita 200,000 linajengwa, lakini gharama tofauti, saizi ni moja. Unaingia mbali zaidi, unakuta mradi engineering estimation ulitakiwa ujengwe kwa bilioni 5, unasema hapana, hebu tufanye wenyewe, nyinyi mmesoma wataalamu, hebu tufanye. Mheshimiwa Rais, mradi ambao ulitakiwa ujengwe kwa bilioni 5 tumejengwa kwa bilioni 1.5. Sio rahisi Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uvumilivu wako. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, Na viongozi wenzangu wote, pamoja na kazi kubwa na nzuri ambazo umefanya Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais una sifa ya kipekee, una utu na utulivu. Nimepata faraja kama kiongozi, haukutuacha Mheshimiwa Rais. Ulitupa support, ulitupa upendo, ulitulea, ulituvusha na ukatusimamia. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama sekta ya maji ingekuwa meli, Mheshimiwa Rais ungekuwa nahodha. Kama sekta ya maji ni ndege, Mheshimiwa Rais wewe ndio rubani wa wizara yetu ya maji. Kama sekta ya maji ni gari, nataka niseme Dr. Samia Suluhu Hassan ni dereva mahiri. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Umetusaidia, maelekezo yako ya reform zako zote nne sisi tumezitekeleza kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na changamoto ya makazi ya watumishi wetu. Sisi malengo yetu yakawa tukasema pamoja ya taasisi ya serikali, lakini tuwe na mawazo ya private sector. Mheshimiwa Rais, umetufanyia matendo ya wema kabisa. Leo ukienda Dodoma na maeneo mengine, watumishi wetu wapo katika mazingira mazuri.